Mwezi huu, na kulikuwa na maneno mwezi wa 9, tarehe 3 mwezi wa 9, yes, asante kwa kunirekebisha. Mwezi huu, na fight yake ilikuwa ina sintofahamu mbili tatu. Ninapenda kuwaambia Watanzania kwa ujumla, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa, Baraza la Michezo la Taifa pamoja na bondia Mwakinyo mwenyewe na management yake ya Mwakinyo Pros, tulifanya kikao cha pamoja baada ya Mwakinyo kurejea kama wiki moja iliyopita, na tulikuwa na mjadala ambao tumezungumza mambo mengi, changamoto ambazo bondia alizipitia mpaka kusafiri kufika Uingereza na changamoto aliyokutana nayo akiwa anapigana. Na mwisho kabisa nipende kusema kwa kuwa bondia alisafiri bila kupata kibali cha serikali, bila kupata kibali cha TPBRC, tulitumia pia kikao kile, bondia alitoa maelezo ya kina ya kutosha, na kwa ujumla wote tulimuelewa. Na kimsingi sisi kama Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, Baraza la Michezo la Taifa, tumemsamehe bondia Hassan Mwakinyo baada ya kuomba radhi kwa serikali, kwa wadau wa ngumi, na sasa hivi tunasisitiza tu focus kwenye kuhakikisha kwanza mabondia wote wanafuata taratibu, lakini pia tunatoa support kwa kadri ambavyo itahitajika kwa mabondia wetu, na hasa tunapoelekea katika pambano hili la litakalofanyika, sijajua ni lini, lakini as soon as possible, ambalo ni hii boxing tour, kuona namna gani tunashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha jambo hili linafanyika. Asanteni sana.
Limekamilika hilo, limekamilika.
Kuna chochote cha kujazia? Ni hiyo.
Nashukuru kwa nafasi nyingine tena kwenu. Nafikiri ameeleweka kwa uchache kiongozi wangu kutoka TPBRC na kwa uwakilishi wa niaba wa BMT kuhusiana na kilichosemwa. Makosa yalifanyika, lakini si katika hali ya kukusudia yawe makosa, lakini kwa kuwa ni kosa lilishakuwa ni kosa, limetokea, na bado tuna safari nyingi za kufanya vitu vingi vya pamoja, hivyo tulimaliza kilichopo na sasa tuko sawa, lakini tunahitaji tune up fight. Nafikiri katika jambo kubwa ambalo watu wengi wako nalo kichwani ni kutaka kuuliza nini kilitokea katika fight ya Liam Smith. Ufupi wa maneno ni kwamba hata mimi sijui ni nini kilitokea, kama ambavyo watu wengi hawajui nini kilitokea, na ndio sababu iliyopelekea promoter wa pambano kutaka kuwepo na rematch, kwa sababu na yeye hakuelewa nini kilichotokea kama ambavyo hawakuelewa Watanzania nini kilichotokea. Sheria za michezo yote, refarii ndio muamuzi wa mwisho na hakosei. Kwa hivyo refarii iwe alifanya kwa hujuma, iwe alifanya kwa kudhamiria, lakini hakuna sheria inaweza kumshtaki refarii. Na labda kwa bahati mbaya sijui ni nani aliyekuwa ni mchambuzi, lakini mimi ni boxer ambaye natamani siku moja kama ambavyo nitaandikwa katika history, nimeweza kuwa mchezaji wa kwanza kuifanya Zanzibar ipigane ngumi kwa kuhamasisha serikali, lakini pia nina ndoto ya kuwa mchezaji wa kwanza kuwa pound for pound kutoka Tanzania, boxer wa kwanza ambaye atakuwa analipwa hela nyingi duniani, mwenye mafanikio makubwa kutoka Tanzania. Kwa hivyo kilichotokea kimetokea, na ile nafasi imeniuma sana, lakini nafikiri ni kwa sababu watu wengi hawajui boxing. Boxing unapokuwa umekubaliana na mtu mpigane 10,000, hata ukipigwa bado utapewa 10,000. Usifikiri kama mtu unaweza kushibishwa imani kwamba mtu anaweza kuuza pambano, maana yake ni kwamba alipewa hela ili aache. Hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuweka sawa hivyo, lakini rematch yetu bado ipo na nahitaji tu mechi kadhaa kabla ya hilo na kila kitu kitakuwa sawa. Asanteni sana.
Asante sana Champions, bila.
Tu mwezi huu, na kulikuwa na maneno mwezi wa 9, tarehe 3 mwezi wa 9, yes, asante kwa kunirekebisha. Mwezi huu, na fight yake ilikuwa ina sintofahamu mbili tatu. Ninapenda kuwaambia Watanzania kwa ujumla, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa, Baraza la Michezo la Taifa Pamoja na bondia Mwakinyo mwenyewe na management yake ya Mwakinyo Pros tulifanya kikao cha pamoja baada ya Mwakinyo kurejea kama wiki moja iliyopita, na tulikuwa na mjadala ambao tumezungumza mambo mengi, changamoto ambazo bondia alizipitia mpaka kusafiri kufika Uingereza na changamoto aliyokutana nayo akiwa anapigana. Na mwisho kabisa nipende kusema kwa kuwa bondia alisafiri bila kupata kibali cha serikali, bila kupata kibali cha TPBRC, tulitumia pia kikao kile, bondia alitoa maelezo ya kina ya kutosha, na kwa ujumla wote tulimuelewa. Na kimsingi sisi kama Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, Baraza la Michezo la Taifa, tumemsamehe bondia Hassan Mwakinyo baada ya kuomba radhi kwa serikali, kwa wadau wa ngumi, na sasa hivi tunasisitiza tu focus kwenye kuhakikisha kwanza mabondia wote wanafuata taratibu, lakini pia tunatoa support kwa kadri ambavyo itahitajika kwa mabondia wetu, na hasa tunapoelekea katika pambano hili la litakalofanyika, sijajua ni lini, lakini as soon as possible, ambalo ni hii boxing tour, kuona namna gani tunashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha jambo hili linafanyika. Asanteni sana.
Limekamilika hilo. Limekamilika.
Kuna chochote cha kujazia? Ni hiyo.
Nashukuru kwa nafasi nyingine tena kwenu. Nafikiri ameeleweka kwa uchache kiongozi wangu kutoka TPBRC na kwa uwakilishi wa niaba wa BMT kuhusiana na kilichosemwa. Makosa yalifanyika, lakini si katika hali ya kukusudia yawe makosa, lakini kwa kuwa ni kosa lilishakuwa ni kosa limetokea, na bado tuna safari nyingi za kufanya vitu vingi vya pamoja, hivyo tulimaliza kilichopo na sasa tuko sawa, lakini tunahitaji tune up fight. Nafikiri katika jambo kubwa ambalo watu wengi wako nalo kichwani ni kutaka kuuliza nini kilitokea katika fight ya Liam Smith. Ufupi wa maneno ni kwamba hata mimi sijui ni nini kilitokea, kama ambavyo watu wengi hawajui nini kilitokea, na ndio sababu iliyopelekea promoter wa pambano kutaka kuwepo na rematch, kwa sababu na yeye hakuelewa nini kilichotokea kama ambavyo hawakuelewa Watanzania nini kilichotokea. Sheria za michezo yote, refarii ndio muamuzi wa mwisho na hakosei. Kwa hivyo refarii iwe alifanya kwa hujuma, iwe alifanya kwa kudhamiria, lakini hakuna sheria inaweza kumshtaki refarii. Na labda kwa bahati mbaya sijui ni nani aliyekuwa ni mchambuzi, lakini mimi ni boxer ambaye natamani siku moja kama ambavyo nitaandikwa katika history, nimeweza kuwa mchezaji wa kwanza kuifanya Zanzibar ipigane ngumi kwa kuhamasisha serikali, lakini pia nina ndoto ya kuwa mchezaji wa kwanza kuwa pound for pound kutoka Tanzania, boxer wa kwanza ambaye atakuwa analipwa hela nyingi duniani, mwenye mafanikio makubwa kutoka Tanzania. Kwa hivyo kilichotokea kimetokea, na ile nafasi imeniuma sana, lakini nafikiri ni kwa sababu watu wengi hawajui boxing. Boxing unapokuwa umekubaliana na mtu mpigane 10,000, hata ukipigwa bado utapewa 10,000. Usifikiri kama mtu unaweza kushibishwa imani kwamba mtu anaweza kuuza pambano, maana yake ni kwamba alipewa hela ili aache. Hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuweka sawa hivyo, lakini rematch yetu bado ipo na nahitaji tu mechi kadhaa kabla ya hilo na kila kitu kitakuwa sawa. Asanteni sana.
Asante sana Champions. Bila.